Wanachama wote ambao wameweza kujumuika hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mzinga. Yamkini ni wengine wengi ni wageni katika eneo hili, lakini ninamshukuru Mungu kwa kuwa amewapatia kibali cha kuungana pamoja nasi. Hebu nione mikono ya wale ambao ni mara ya kwanza kabisa kufika hapa Mzinga, tunyoshe mikono. Lakini pia salamu za mlezi kutoka kanda ya Mzinga, na yeye pia mchungaji hajafika mahali hapa, huenda ana majukumu mengine ya mtaa. Basi sasa nimkaribishe katibu wa jimbo letu la Kusini Mashariki mwa Tanzania, Madam Rachel, kwa ajili ya kuendelea na salamu
Ndugu mgeni rasmi Pastor Mchele, karibu sana katika tukio letu la siku ya leo. Nashukuru sana mchungaji mwenyeji wetu katika mtaa huu wa Mzinga. Ninapenda kumshukuru sana mratibu wetu wa jimbo Madam Robi Mwema. Nawashukuru sana waratibu wa kanda wote, makatibu na viongozi wote. Napenda kuwaletea salamu kutoka katika ofisi ya jimbo letu la Kusini Mashariki mwa Tanzania. Mwingine tena, kwa mara nyingine tena, Yesu ameturuhusu tuweze kusherehekea mwaka mpya wetu wa utume pamoja na masomo yetu. Tunafurahi sana kupata fursa nyingine ya kusherehekea pamoja nanyi sisi sote tukiwa katika utume wetu wa mafunzo yetu mbele za Bwana. Tunatekeleza njozi kuu ya kuokoa, tunatekeleza njozi kuu ya Mungu kuokoa, tukiwa tumeitwa kulingana na wito wetu mkuu kama lengo letu linavyosema katika idara ya vijana, kusudi na moto wetu unavyotutaka tuweze kutekeleza yale ambayo tunatakiwa kutekeleza katika mwaka huu wa 2024. Tunahitaji kusimama katika zamu zetu juu ya mnara ili tuweze kunyenyekea kuona njozi ambayo Kristo ametuambia ni nini cha kufanya na kile tulichopewa ambacho tunajipanga kukitekeleza sisi wenyewe katika mwaka huu ambayo tumeweza kuwa nao katika utume wetu.
hiyo ya mwaka 2024. Vikao vinapoandaliwa, taarifa za ajenda na kazi hapo. Vikao vinapoandaliwa, taarifa za ajenda zifike kwa wachungaji walezi wa mitaa hii husika, kwa maana ya kanda ya Mzinga na kanda ya Kitunda. Narudia hapo, vikao vinapoandaliwa, taarifa za ajenda zifike kwa wachungaji walezi angalau wiki 2 kabla ya kikao, na kisha ili kupata maridhiano na walezi. Na baada ya hapo kikao kitakapofanyika, mrejesho wa makubaliano ya kikao uwarudie wachungaji wenu walezi wa mitaa, ili taarifa ziweze kwenda makanisani kwa maandishi na kazia kwa maandishi, ili kuweza kupata utekelezaji katika ngazi ya makanisa. Tangazo la mwisho, ikiwa kuna kanisa litaandaa program kutokana na tangazo hapo juu nililolitoa, na linaona kwamba halina walimu au watu wa kuwasaidia kuweza kuratibu tukio husika kwa uzuri, iwe ni weekend camp ya wavumbuzi, iwe ni mambo ya watafuta njia kanisani, naomba taarifa iende kwa mratibu wa kanda na mimi niipate ili kuweza kuleta ufanisi wa kutafuta walimu kusaidiana. Kuna mahali pengine kuna master guide mafunzoni, kwa hivyo tunahitaji kujenga uwezo kwa ajili ya kuweza kuwahudumia vijana. Usifanye vitu kwa kubahatisha au usifanye vitu ukaharibu ikiwa ulipata fursa ya kuweza kuuliza. Kwa hivyo niwaombe muweze kutoa taarifa hiyo ili tuweze kutoa msaada pale inapowezekana. Matangazo haya ambayo nimeyaleta kwenu sasa nitayatuma tena katika magrupu yenu ili muweze kurejea na kufanya utekelezaji unaotakiwa.
Yesu nakupenda,
Na kwa niaba ya mkurugenzi wetu wa idara ya huduma za vijana, Mchungaji Mugwenya, pokeeni salamu sana, anawasalimuni sana. Jamani, Bwana asifiwe. Yeye yupo mahali pengine, lakini anatambua sana hii ambayo inaendelea hapa leo, kwa sababu imegawanyika katika kanda mbalimbali. Kwa hiyo wala ambao tumekusanyika hapa, anatambua sana uwepo wenu na tukio hili la siku hii ya leo. Pokeeni salamu hizo. Bila kupoteza muda, niseme tu kidogo kwamba kwa nini idara ya huduma za vijana na huwa inashughulika na nini, japo kwa kifupi sana. Chini ya idara ya huduma za vijana tunapaswa kufanya kazi pamoja kwa kushirikiana na jamii yote ya kanisa. Tunapaswa kufanya kazi kwa kushirikiana na jamii yote ya nini jamani? Ya kanisa. Kwa hiyo katika ukuzaji wa huduma imara ya vijana inayojumuisha ustawi wa kila mmoja kiroho, lakini pia kiakili, lakini pia kimwili, pamoja na katika shughuli za kijamii. Kwa hiyo idara ya huduma za vijana inashughulika sana na kulea vijana kiroho, lakini pia kulea vijana kiakili, lakini pia kulea vijana kimwili kwa maana ya ukakamavu kimwili, lakini pia na shughuli za kijamii za Kristo pamoja na shughuli za ushuhudiaji, ambapo kwa mwaka huu sasa 2024 ndipo tunafanya uzinduzi rasmi wa kuwaingiza vijana katika idara ya huduma za vijana kwa mwaka huu, lakini pia kuanza mafunzo mbalimbali katika idara hii. Kwa hiyo niseme na kutamka ya kwamba karibuni sana katika idara ya huduma za vijana. Somo letu la mchana wa leo katika induction ceremony hii ya kanda tatu, kanda ya Kitunda, kanda ya Kipunguni pamoja na kanda ya Mzinga, lina kichwa kinachosema Bwana ndiye hutuwezesha. Tuombe. Baba yetu mwema, jina lako litukuzwe. Asante mchana wa leo na asubuhi hii njema tunapojifunza somo hili fupi, tufundishe kwa jina la Yesu naomba, amina. Kitabu cha Wafilipi, kitabu cha Wafilipi ni fungu ambalo limezoeleka sana. Wafilipi sura ya 4, Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 13. Tunaweza tukakalili watoto tunaweza kukalili. Wafilipi 4:13, neno la Mungu linasemaje? Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nini jamani? Haya, hebu turudie sasa, watoto turudie sasa, na vijana wakubwa wote turudie. Nitahesabu 1, 2, 3, twende. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nini jamani? Ni nani anayetutia nguvu? Naomba mnijibu, ni nani anayetutia nguvu? Ni nani anayetutia nguvu? Yesu Kristo. Jamani, tuseme amina kwa watoto hawa. Anayetutia nguvu ni nani? Ni Yesu. Hebu sema ni Yesu. Tamka ni Yesu. Ni Yesu. Anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nini jamani? Nguvu. Anaposema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, tuko pamoja. Anamaanisha ni yale yanayokubaliana na mapenzi yake. Wewe unaiba kalamu alafu unasema eti nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ni kweli? Wewe unawafyolea wenzako, unamkamata mwenzako unamfinya, alafu unasema eti nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye. Ni sawa kweli?
Hebu sema hapana. Tamka tena hapana. Wewe unaiba mboga mpaka unaandikwa pingili. Punga mkono kama umewahi kuiba mboga. Umewahi kuiba mboga? Mliowahi kuiba mboga punga mkono. Ah, umewahi kuiba mboga? Alafu unasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye. Ni kweli.
Usizimie moyo. Jamani, Bwana asifiwe. Anamwambia usizimie nini? Moyo, usizimie moyo. Anamwambia usizimie moyo. Utaisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 17. Sura ya 17 mstari ule wa 32. Anamwambia Sauli ya kwamba usizimie nini? Moyo. Sikiliza, mimi huyu nitakwenda kupambana naye, maana siendi kama mimi, ninakwenda kwa jina la nani jamani? La Bwana. Yeye ndiye atutiaye nini jamani? Nguvu. Na kweli dogo wakawa kama wanakubali hivi. Wanapoendelea kama kukubali, anaanza kuwapatia shuhuda, shuhuda, shuhuda kwamba sikiliza, nilipokuwa machungani mimi polini, nilikuwa nikipambana na simba na dubu, walipokuja kukamata mwana kondoo na wakileta vya kuleta, ninawakamata, nafanya nini? Nawamaliza. Jamani, Bwana apewe sifa. Hata wewe una neno la ushuhuda, kwani Mungu alipokutoa ni mbali. Mungu amekutoa mbali. Wengine hapa hawakujua hata maana ya idara ya huduma za vijana, hawakujua hata maana ya nishani, hawakujua hata maana ya pini, lakini mara baada ya kujiunga na idara ya vijana, si ndio jamani, wanafahamu mambo mengi kede kede. Hebu sema kede kede, sema kede kede. Na kuna utaalamu waliofundishwa, mambo mazuri waliofundishwa katika idara ya huduma za vijana. Ngoja nikwambie, kuna ukakamavu wanao leo. Wengine walikuwa hawajui hata kupiga mark time, hebu sema mark time, kupiga gwaride, lakini leo tumeona anapiga nini jamani? Gwaride. Tupungiane mikono basi jamani. Wengine hata sare leo hawana, ila wamepiga nini jamani? Gwaride. Wangapi hawana sare wamepiga gwaride leo jamani? Punga mkono. Wamepiga nini jamani? Gwaride. Mambo ya idara ya huduma za vijana. Ngoja nikwambie, una neno la ushuhuda, na ndiye Mungu huyu atatuwezesha katika mwaka 2024 tunapoanza rasmi, na kuingiza wanachama wapya pamoja na wanaoendelea katika idara ya huduma za vijana, na kuanza sasa kwa mafunzo ya mwaka 2024. Uwe pamoja nasi, asiwepo hata mmoja atakayeishia njiani. Tupatie akili na uweza, tupatie maarifa, tupatie umoja, tupatie mshikamano, ili kanisa lako likajengwe, wakatokee watoto ambao sio wa kawaida. Amen. Amen.
Namba moja, sheria ya kwanza. Mimi sijasikia. Sheria ya kwanza. Sasa sikiliza. Yesu anaweza kuwasaidia wavumbuzi kuwa watii. Mnapaswa kutii sheria za Mungu, kutii sheria za nchi yetu. Hivi nchi yetu inaitwaje? Inaitwaje? Wimbo wa taifa ukipigwa unakaa chini, eh? Unafanya nini? Unasimama.
Kwa kadri ya fadhili za Bwana. Wangapi wananiamini hivyo na kuahidi mbele cha nuru ya kupendeza? Idara ya huduma za vijana kanisani inatoa wito kwa watafuta njia wote kukubali kushiriki huduma takatifu ndani na nje ya mipaka ya kanisa ili kumaliza kazi ya utume ulimwenguni kote. Za maisha yenu. Darasa la mgunduzi, darasa la miaka 12. Hapa sasa tunasikilizana vizuri. Ni kozi, tunaanza kozi kwa maana ya kwamba mmeanza kukua. Ni kozi ya masomo ambayo inasaidia mtafuta njia kupata matukio mapya katika kuchunguza neno la Mungu na kazi zake alizozifanya. Darasa la msimamizi, yaani miaka 13, ni kozi ya masomo ambayo itafungua maeneo mapya ya uvumbuzi.
Kwa ajili ya kufanya mambo makubwa kupitia karama zao, kupitia vipawa vyao, kupitia talanta na vipaji walivyonavyo. Kwa kuwa ni kanisa la kesho unaloliandaa kutokea mahali hapa, ninaweka maisha yao wakfu mikononi mwako, ukawalinde na kuwatunza dhidi ya magonjwa pamoja na kazi za mauti za shetani, ili watoto hao na vijana hawa chipukizi wakazidi kuimarika na kukua katika kimo na maarifa, wakikupendeza wewe pamoja na wanadamu. Wanapoanza rasmi safari ya mafunzo yao, ninaomba uwajalie kuwa na akili zenye akili, moyo wa hekima na maarifa, ili wakaweze kushika, wakaweze kuyaishi yale yote ambayo wakufunzi wao watawaelekeza. Mwisho, ninawaweka wakfu wazazi wao, ukawape fedha na mali zitakazoweza kukata kiu ya mahitaji yao wanapokuwa mafunzoni. Wabariki wakufunzi wao wakapata kibali katika mioyo ya kundi hili, na Bwana wakapata kushinda na kufanya vizuri. Tunaponyamaza kimya, ni matumaini yetu watoto wako watakuwa hai miguuni pako, kwani ndivyo tuombavyo ni katika jina la mwanao Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Mpenda Bwana Yesu. Ninaahidi kuwa na juhudi katika kazi ya chama cha vijana wajitoleao kumtumikia Kristo, kufanya yote niwezayo kuwasaidia wengine na kumaliza kazi ya Injili ulimwenguni kote. Paragrafu ya mwisho kabisa, slaidi ya mwisho, mwalimu naomba uniwekee, inasemaje? Inasemaje? Amina.
Namba Mkiki, tunaomba ukubali wetu kuweze kufika. Niwashukuru wachungaji wote mlioko hapo, Pastor Odero, Pastor mwenyeji na pastor mwingine, na mchungaji wangu tokea kule kusini, Pastor Mtokambali. Nawaombea baraka za Bwana katika utumishi wenu, mkafanye utumishi uliotukuka katika kulea kondoo wa Bwana. Napenda kuwashukuru waratibu wote wa kanda, makatibu, waweka hazina, waratibu wa mitaa na viongozi wote wa vijana makanisani.
Bwana, tunakusihi na kukuomba kama ambavyo ahadi tumetoa, lakini kama ambavyo pia tumeweza kujitolea kufika leo, ukatusaidie ili tuweze kufika katika ufalme wako. Kila mtoto ambaye amehudhuria katika Sherehe hii ya mianzo au uzinduzi huu, Bwana ninakusihi ukazindue moyo wake, ukazindue akili zake, na katika safari yake Bwana ukatembee pamoja naye, katika masomo yake ukamsaidia afanye vizuri na jina lako litukuzwe. Wasaidie wazazi wake kuwa na uchumi mzuri, wasaidie wazazi wake kuweza kumlea katika mikono yake, mikono salama, mikono yako. Lakini Yesu, mahali fulani ambapo atakwama mtoto huyu, tunaomba malaika wako wa mbinguni wakamsaidie, ukamwepushe na watu wabaya, ukamlinde katika njia zake. Na wazazi na viongozi tulioko katika kanisa hili, tunaomba Yesu ukatupatie roho ya kuendelea kuwaongoza watoto hawa, kuwaelekeza yale ambayo yawapasayo kuyatenda, na ili jina lako liweze kutukuzwa. Uwaongoze kwa hatua zote, na mwisho wa maisha ya hapa duniani Bwana, tukakutanike katika kutano kubwa la mbinguni. Neema yako na upendo wako ukawe na kila mmoja tangu sasa na hata milele, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina.